Welcome back to News Desk, and we continue as we look into the story of the family of a police officer who was killed by bandits in Laikipia mid-last year is demanding for the arrest and prosecution of two chiefs from Etago sub-county, Kisii County, over alleged assault and property damage during his burial. Addressing the press at their home in Ruora Village, Motiko Ward, the officer's father, James Mogoi, said the family has sought justice through official channels without success.
Alikufia huko Laikipia, akaletwa mpaka Kisii mochari. Huyu mtoto anaitwa Douglas Chori Mogoi, huyu marehemu. Siku hiyo bila aliletwa hapa, walifika hapa kama saa 1:30, na mimi nilikuwa kwa nyumba, nikasikia kelele mingi, ilikuwa isiyo ya matanga, kelele kama ya kugombana. Alafu nikaondoka nje, nikapata ni watu ambao wanaendelea kupiga kelele ate hii shimo huyu mzee ndiye anatakiwa achimbwe hiyo, awekwe hiyo shimo amechimba, anajichimbia shimo hapo. Saa hiyo ndio ile gari ya polisi ilibeba marehemu ikamlete hapa. Ndio sasa Chifu Charles Omono akasimama juu akaanza kuambia vijana, sasa mlikuja hapa kwa nini? Si mfanye kazi mmeletewa hapa. Ndio chifu wa area hii anaitwa Sem Ubinjwa Yenda, akaenda akafunja mlango mahali tulikuwa tunapanga tunaandalia chakula ya wageni. Alafu watu wakaingia hapo wote wakachukua kila kitu. Chakula sote wakachukua chakula sote wakapeleka. Na sisi tulikuwa hapo kwa nyumba, ndio hospitali waitaka akakuja mpaka nyumba, yeye ndiye alituokoa kutoka kwa nyumba. Mali tulifungua kwa nyumba. Sasa sijui kiini ni nini, maana mimi sijaambiwa hata makosa nilifanya. Kwa hivyo naomba serikali itusaidie